Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea zingatia kwenye Surat Hud na tumekuwa tukizungumza kuanzia aya 25, lakini tulijaribu kufanya utangulizi miwili hivi kuhusiana na kipande hichi. Kwanza tulitizama kwa nini tunasoma tarehe au umuhimu wake wa kusoma tarehe, wa kusoma historia, tukasema kitu mengine, na alafu vile vile tukatizama mara ya pili faida ambazo zinapatikana tunaposoma visa ndani ya Qurani ambao wamezungumzia mitume mbalimbali au hata watu wema. Sawa jamaa, lakini kuna wengine wamezungumzwa na Qurani sio nini, sio mitume, lakini ni watu wema ambao wamepita. Tumeona Khidr, vile vile tumeona na nani mwingine, mfano wa Luqmani katajwa ndani ya Qurani na Dhulqarnain. Hawa ni watu wema ambao wamepita na wameweka basamati zao. Basamati nini? Basamati, basma au basamati. Basa vipi? Basma sio basmati msele na shatizama, wanasema mchele unahusiana hapa hapa. Amsele kuona kashtuka, wasemesha mjua alama basma sote nini? Kwa sadi, sawa, kwa sadi ile basma, basamati zile ni alama. Mfano alama za vidole zinaitwa basma yako. Unapokwenda uhamiaji lazima uweke nini? Alama zako za vidole, zile ndio inaitwa basamati. Kwa hivyo basma maana wameacha basma zao, wameacha alama zao. Sawa, na utakuta kwamba alama zao walikuwa wameziacha ni za milele. Amezungumza Luqmani rajulu saleh, au sio? Lakini huo nini? Daima abada kuwepo ulimwengu, basi bado Luqman ana nini jamaa? Anaishi, anataja, sawa, kwa khairati zake. Mbali anatajwa tu, maki anaweza akawa anatajwa akawa hana faida kwa watu. Sio Hasan eh? Mfano kina Farao tunapotajiwa kuna faida kwetu sisi kwa Firauni kwamba kumtaja kwake kwamba maana ni mtu alioacha basama nzuri, alama nzuri. Afu kutaja kwake ni kuzidi kuangamia kwake, kwa sababu watu hawamtaji kwa kheri. Anayekufa akatajwa kwa kheri ndio tunasema aliye hai. Sawa? Aliyekufa akatajwa kwa kheri, bado huyo ndio alisema, ndio alioacha basma sahihi, huyo alioacha alama njema. Lakini umekufa ukautaji kwa kheri, tuna na Ashabul Kahfi vile vile kule wengine. Sawa, Ashabul Kahfi tena ni shababu tu, vijana tu walikuwa wamenini, walikuwa imara katika dini, hawakukubali tawala za dhulma, hawakukubali kuachana na dini yao, wakaendekeza dunia. Wametolea muhanga dini yao, wakaamua kuhama. Wamehama kwa ajili ya dini yao na wamebaki Ashabul Kahfi kama ni kigezo cha watu nini, watu wema katika dunia, watu ambao walikuwa imara, na ni mfano kwetu sisi tunapotaka uwe imara katika imani yako, basi vile vile angalia Ashabul Kahfi waliishi vipi katika dunia hii. Fityatun amaru birabbihim wazinahum huda, Allah anasema ni vijana fitya, sawa, walikuwa muamini Mola wao Allah akazidisha nini? Akazidisha imani na uongofu. Tena warabatna ala qulubihim, Rabtu tumekazia ndani ya nyoyo zao, tumewafanya wawe imara ndani ya nafsi zao. Sawa, watazama mfano. Kwa hivyo maana nasema yani katika ni Muislamu lazima arejee katika nini? Tarehe, lazima arejee. Sawa jamaa, lazima inampa mambo mengi kwa ajili ya mustakbala wake, kwa ajili ya hadhiri yake, leo yake, na kwa ajili ya kesho, mustakbala wake kesho. Anajifunza hivi. Kwa hivyo tumeona hivyo visa mbalimbali, na tukaanza kutazama kwenye aya ya 25, walaqad arsalna nuhan ila qaumi inni lakum nadhirun mubin. Sawa jamaa, anasema vipi Nuha kuambia watu wake kwamba Allah anatuambia kuhusiana na Nuhu kwamba tulimpeleka Nuhu kwa watu wake, akawaambia watu wake inni lakum nadhirun mubin. Akenda na utangulizi mzuri. Kafika vipi kwanza? Na utangulizi mzuri, inni lakum, mimi kwenu nyie nadhiru mubin, nimekuja kupeni tahadhari, kubainisheni masala. Tena akawaambia lengo lake kuu. Baada self introduction ni muhimu. Unapofanya jambo, unapofanya dawa, lazima kwanza utangulize nini? Self introduction. Wewe mwenyewe ujitangulize kwa watu, mimi ni nani? Sawa, mimi ni nani? Watu wanakufahamu, wewe fulani tunakujua, au sio jambo? Basi kama mnanijua mimi kuja jambo fulani, ndio lengo langu, sio kuja kujulisha mie tu mwenye hapa au sio nikajilabu. Mtume sala salam mara ya mwanzo kabisa alikuwa anatoka analingania, akasema wapi? Katika Mtume sala salam alipoanza kufanya dawa, kasimama Safa Marwa, sawa, Jabal Safa, akasimama akawaambia watu, jamaa, mimi fulani bani fulani nimekuja na kutahadharisheni jambo fulani. Analingania, anawafahamisha kwamba nyinyi mnanijua, kwa hivyo mimi nakwambieni hichi. Baina ya dai saa mimi nimepewa nubua, baina yangu na mimi ni kiyama. Sawa. Kwa hivyo alafu anawaambia muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Nafikiri tumeona. Kwa hivyo jambo muhimu kabisa, muhimu kabisa, unafika kwa hapo kwanza watu jijulishe, jijulishe kwa watu wakufahamu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake hakuchagua katika kaumu zile aliyokateremsha mitume, hakuchagua watu wa mbali, hakuchagua watu wa mbali. Mitume wote wamechaguliwa katika kaumu zao. Mitume wote waliokuja wamechaguliwa katika kaumu zao. Hakuna mtume aliyetoka mbali huko akaja akaishi pale afu akatangazia mimi ni mtume. Hakuna. Kwa nini? Sababu mnayemjua ni rahisi kumfahamu. Tunafahamu jamaa? Mnayemjua ni rahisi kumfahamu. Kwa hivyo unakukubalika kuna kuwa rahisi vile vile. Mnamfahamu, mnamjua, afu anakubalika kwa rahisi. Mfano wa pale sawa Maka, lakini angetoka pengine mtu kutoka Yemen huko akaja Maka akatangazia Sababu mimi nataka nini hapa? Ndio kwao wakaseme masuala. Watu wangemwambia hivyo au sivyo? Au sio jamaa? Lakini katoka nini? Pale pale wanamjua. Mbali kumjua ni mwanao, mtoto wao sasa. Maami, makhala, khala, au sio? Ndio hapo hapo. Mbali hivyo wanamjua mapema kabla hajawa, tangu mdogo wanamjua. Tangu mdogo. Mtoto fulani kazaa na fulani wanamjua tangu mdogo. Makuzi yake yote wana nini? Wanamjua, kalelewa na fulani, babake kila kitu. Babake amekufa, wapi kwenda wapi, mamake amekufa, kila mmoja anamjua. Bali hilo ile intibahati nyingine ya mambo ambayo alikuwa akimtokezea Muhammad wote wanafahamu. Mbali hivyo wao wenyewe ndio wakimpasisha kwamba ni Sadiqul Amin. Mkweli, mwaminifu. Na sifa nyingine. Sasa wamjui? Na mitume wote ndio Allah alivyojalia hivyo. Angalia wewe Isa, hakukuwa na intibah, hakukuwa na watu na tanbihi kwamba huyu ni nani? Sio mtu wa kawaida, sio mtoto wa kawaida. Au sio? Kazungumza kwenye nini? Mchanga. Hii ni Abdullah. Tena yeye akamwambia moja kwa moja sasa. Vipi? Mimi ni Abdullah bana, mimi ni mja Allah, atani alkitabu ajala nabii. Mubashara anawaambia mchanga. Angalau Muhammad mpaka akafika miaka 40 ipo utume ndio, au sio? Tabia tu zilikuwa naona, huyu jamaa ana shani kubwa mtoto huyo, au sivyo? Kila mmoja maana ana tamfuatilia, mbona hivyo? Mbona mazungumzo yake sio ya kawaida? Mbona ukweli wake huo mpaka utolewa mfano hata Sadiqul Amin katika jamii ambazo zinakwenda kwenye ubabe na akapatikana mtu akawa anasifiwa, sio kawaida nako. Sawa. Mzame Isa tulivyosema kila mmoja hata inawezekana. Tena anawaambia ini Abdullah atani alkitab, mimi ni mja Allah amenipa kitabu. Mubashara anawaambia wajala ni nabia. Tena anawaambia mimi ni nabii. Kwa hivyo wanamjua kwamba nani, tangu anazaliwa anajua kwamba Isa ni nani. Shatoa taarifa yake kwamba ni mtume. Sio mpaka miaka 40, taarifa mchanga. Sasa tazama follow up yao mpaka anakuwa. Sawa jamaa. Nenda kwa Musa. Mifano tele ipo. Kabla utume vipi Musa? Mji hajakuwa gumzo la mji. Ati Aba Hassan, usisinzie leo hapa. Leo hakuna kusinzia mpaka kwa ruhusa hapa. Vipi? Anamwambia vipi? Gumzo la mji. Firauni, utawala wa kibabe una eliminate watu, unapunguza watu kwa njia zake. Au sio? Au hakuna hizo mpaka leo, hakuna sasa hiyo katika miji. Iko. Unaweza ukaingiza watu katika vita ukaamua kuwa tu wapunguze watu tu basi. Unatafuta vita kusudi watu wengi. Sawa?
Au wanawekea sheria ati ukizae watoto mwisho.
Au watoto wawili, au toa mimba mapema, abortion, au uwa uzazi kabisa. Au sio inafanyika. Ndio unaingia katika kwenye vita bana, unataka kupunguza watu wewe upate wewe nafasi uje juu. Anatumika. Kwani wale wababa wanapoingia katika mji watu wanafanya vipi? Wanaua watu wengi. Angalia Amerika alipoingia Philippines 19 huko 1901 kama huko sawa. Walipojaribu kuingia Philippines watawale kama watawala wengine, waongeze jiografia yao. Baadaye wakaachilia mbali Amerika Waliachana na siasa hiyo ya kuongeza ardhi, kwa sababu walijiona tayari wana nguvu ya kiaskari, mameli makubwa, mamerikebu ya kivita, wanaweza kwenda kila pahala wakapata masala ya kiuchumi kwa kupitia nguvu za kiaskari. Wakaachana na siasa nini kuongeza mipaka. Lakini tayari walikuwa washachukua Hawaii, washachukua nini Filipino, walikuwa washachukua. Sawa. Kwa hivyo la mwanzo nini katika Filipino? Kuwa. Sawa. Uweni wanawake mpaka watoto miaka 10 wewe piga piga tu nje. Upunguzeni jamaa demografia. Sawa. Kwa siasa kupunguza watu katika mataifa makubwa ipo. Tusije kafikiri kwamba wafanyi hivyo. Sawa. Mataifa makubwa haya ambayo yanakuwa yanataka kufanya haimana kumiliki, siasa kupunguza watu ni katika kitu chao muhimu wanachokitumia. Sawa. Firauni kama ni mtawala naye vile vile mkubwa, mbabe, muda mrefu, empire iko sawa, muda mrefu natamba, wana watu wanadhalilisha, hawataki wa wengi. Sawa, hawataki wa wengi, wanawataka watumie katika kazi zao mbalimbali, ujenzi na mambo mengine, na kazi ngumu, kazi nzito, kazi mbaya. Wanataka watumie, lakini watu hawataki kufanya nini? Hawataki wawe wengi, kwa sababu ni watumwa wao. Sasa sija akawazidi kinini kinamba, au sio? Kwa hiyo nafikiri taarifa kubwa leo linazidiwa namba, idadi ya wageni kwa wengi, itakuacheni, itakutafutieni kila njia sasa hivi ikurejesheni. Mtakuwa squeeze ndani, mtabinywa, upate nafasi, mtasingiziwa vitu vingine, wahamiaji haramu, kitu gani au sivyo? Mtatafutiwa njia mrejeshwe wapi mnakotoka, hawezi tena kustahamili. Sawa jamaa. Sasa ndio Firauni anahitajia wana Israeli kwa kazi zao, lakini hawataki wawe wengi, wakawazidi. Wafanye njia gani? Wafanye njia gani?
Wanawateka, wanaua.
Unaua tena, uwe nani? Sio wanawake, huwa wanaume, au sio? Au sio basi? Ukiwa wanaume, wanawake wakiwa wengi, sasa ushasababisha crisis hapo, tension kwa watu, kwa sababu wanaume wao ndio nani? Walinzi wa nani?
Na wanawake.
Sasa hawapo wanaume, watu wanahitaji mahitaji yao, unawapelekea katika nini sasa? Matumizi mabaya. Na ni paraganya ile society. So, haina ulinzi, haina watu. Sawa. Pamoja na hofu vile vile kwamba labda ndio kama wanavyosema ulama kwamba walikuwa na watoto wa kiume kuogopea nani? Asije akaja wana habari pengine kuja kuwakomboa na Israeli, au sio? Yudhabihuna abnahum masayuna ni sawa, au sio? Na mtihani mkubwa katika Allah anasomea balao mkubwa. Kwa hivyo Musa akaja mchanga, mama akahofia, akaelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiogopea mtende nani? Alqi fil yam, au sio? Mtie baharini, simrushe, au sio? Tumesema hapa usifanye nini? Usimrushe, simrembee, mweke karibu.
Kuna tofauti mtu kumtosa baharini na kumweka baharini, sio? Umeweka baharini, umeweka na chombo. Ndio maana akatoa kwenye nini? Kwenye kitabuti, au sio? Kamchukua Tazama hapa intibaha kwamba kafika kaokotwa mtoto katika nyumba ya mfalme. Sawa? Hajulikani kutokea wapi. Mama wa nyumba ya kifalme, malkia, ndo malkia, au sio? Anasema vipi? Tumchukue, atatufaa, tutamfanya mtoto wetu bila kuhisi, eh? Hum la yashuruna, au sio? Kwa hivyo ina maana mtaani kote kuna nini? Kuna taarifa ya kuokotwa mtoto. Tena na jina tayari ukamwita Musa, si kaitwa kama kaitwa na mamake kwanza akaitwa huko, lakini Musa tayari yupo. Anaelewa ndani ya nyumba. Tena mtoto akakataa kunyonya. Tayari ni kitu kingine katika nini? Mtaani inakuwa nini? Si issue nyingine hiyo. Gumzo la mtaani. Musa intibah. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjalia Musa anakuwa katika nyumba ya mfalme na anakuwa katika nyumba ya nini? Nyumba ya kwao. Makisiro baadaye ibidi ananyonyeshwa afu anarejeshwa. Kwa hivyo akapata malezi ya nini? Nyumba zote mbili, nyumba ya kawaida na nyumba ya mfalme. Nafikiri tumeona jamaa. Tena dada yake Musa ndo anopendekeza bana, nikuelekezeni anapoweza kunyonya huyu. Kuna mtu anao uzoefu wa kunyonyesha, atamnyonyesha huyo. Ishu kubwa. Sawa. Nafikiri tumeona hiyo. Sasa hao ndio mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Kwa hivyo kazi kubwa amekuja kufanya kazi ya nini? Na ndio maana jamaa tunasema tena mitume wamekuja kwa kazi kubwa na wamewekwa, wamejulikana katika mji yao kabla kazi yenyewe. Hawakuwa wakaerupt tu hivyo, wakazuka tu hivi ghafla. Watu hao walikuwa wanawajua vizuri. Tutaona kote huko tukienda mbele. Hiyo tumetoa mifano ili tupate tufahamu Shuaib watu wake wakimwambia nano, wewe bana, tulikuwa tunakuona mtu mzuri, leo tena unatukataza hata usifanye nini katika mali zetu. Umekuwa unaona umekuwa mwelekevu kweli sasa hivi. Vitu kama hivyo. Unaona? Kwa hivyo anamjua kwamba alikuwa hapendi nini? Hapendi ghushi. Sawa. Kwa hivyo mitume wote wana njia. Ukitazama hizo hadithi zilizokuja, hizo visa vyao, wamekuja mitume kwa ajili ya kazi muhimu, kurekebisha jamii, islah. Sawa, kuleta nini? Islah, change, kuleta katika society. Ndio kazi kubwa ya mitume jamaa, islah. Kwa sababu gani? Allah ameumba waja wake akawaleta duniani kwa ajili ya ibada, lakini matatizo yanatokezea na watu wanaacha njia ile, njia nini? Njia ile sahihi, au sivyo? Kwa hivyo iko watu wamekwenda nje ya malengo, wanahitaji nini jamaa? Kurejeshwa siku zote, au sivyo? Allah akasema ameumba waja kwa ajili ya kuniabudu, wama khalaqtu jina wal insa illa nini? Illa liyabuduni. Lakini watu wametoka katika ibada akaacha. Kwa hivyo madamu wameacha, kuna haja nini kuwaletea tena atakayekuja kurekebisha masala. Sawa, atakuja kuleta mabadiliko katika jamii na kurenew maisha ya watu, au sio? Yawe vizuri. Sasa hiyo ndio kazi ya mitume. Kwa nini? Kwa sababu ya ufisadi ambao umetokezea. Sawa, ufisadi umetokezea katika jamii. Kwa hivyo madamu kuna ufisadi, kunahitajika. Na swala la ufisadi liko mapema.
Malaika walisema tajalu fiha ma yufsidu fiha, sio wayasukina, waliliona wao katika mtazamo, lakini Allah akamwambia kuna hikma nyingine zaidi ambazo mimi tumeletea kuliko ambayo nyinyi mmeiona. Watafanya ufisadi, lakini watabidi tutapelekea wako wafanye kutengeneza hali. Ni katika jumla ya mitihani. Alafu mitume wote wanakutana. Sawa jamaa? Wanakutana katika nini? Katika kazi yao. Mitume wote wanakutana katika kazi ya kupinga ufisadi, kurekebisha jamii, wanakutana. Wala ta'thaw fil ardi mufsidina, mfano wanazungumza watu jamaa, yeye msifanye ufisadi katika ardhi. Sawa. Kazi za mitume vile vile ni za pamoja. Mfano kwa tulosema hiyo kusuluhisha jamii, kutengeneza jamii, njia zao za mageuzi vile vile zinakutana, sifa zao wana sifa za pamoja. Sawa. Na kazi zao vile vile ile athari inapatikana, inaonekana kwa mtume, athari njema ya nini, ya kufanya islah. Sawa. Na islahi au kurekebisha jamii tumesema maana yake nini? Baki kutengeneza. Unaposema unaleta islahi, maana unarekebisha, unatengeneza kufikia katika hali nzuri ambayo inatarajiwa. Ndio maana yake ya kuleta marekebisho. Kutengeneza jamii maana yake ni kupeleka nini? Kutoa katika hali iliyokuwepo sio njema kupeleka katika hali njema. Ndio maana yake ya kusuluhisha, kutengeneza. Uko umesuluhisha gari yako, maana yake gari umefanya nini? Umetengeneza. Sawa. Ukisema maslahi ya kiuchumi, maana yake hapa ni mambo ambayo nini? Haya mambo ambayo ndio yanatarajiwa katika uchumi yapatikane. Ndio maana yake maslahi. Sawa? Maslahi maana kitu kile ambacho kinatarajiwa kiwe kipatikane katika jamii. Na vile vile tunasema ni kuibakisha jamii katika khairi. Wewe unapokuwa unatengeneza jamii, maana yake unataka jamii ibakie katika khairati zake, isije ikabadilika. Kwa sababu kubadilika jamii ikaacha akhiri zake ni sababu ya maangamio ya jamii. Ndio maana Allah anasema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru nini ma bi anfusihim. Watu wakiwa wakibadilika watu nafsi zao, basi na khairati zao pia zinaondoka. Sawa jamaa? Nafsi zile zikibadilika zikienda katika fasadi, basi mpaka khairati zao zinaondoka katika jamii. Kwa hivyo kubakia khairi za watu ni kubakia watu katika mtazamo mzuri. Unasema ukibaki katika right track, njia njema, basi wewe ndio umebakisha nini? Umebakisha khairat. Lakini ukienda katika wrong track, hapo ukienda katika njia mbaya, umeleta nini? Kwa hivyo nafsi ndio zinapoanza. Zinabadilika nafsi na vitu mtaani vinabadilika. Na watu wakitaka kwenda katika mazuri, ndio vile vile wanatakiwa wabadilishe kwanza nini? Nafsi zao, wawe tayari kubadilisha nafsi. Ndio maana aya tumesoma inasema inna Allah la yughayyiru ma biqaum. Wakitaka kwenda uzuri basi wabadilishe nafsi zao na waachane maafa. Wakitaka kwenda vibaya basi wabadilishe mazuri katika nafsi zao, waweke mabaya. Basi hiyo ndio muadala, hiyo ndio equation. Sawa. Nafikiri tumefahamiana hapo. Na kila mmoja ana wajibu wa Islam. Ndio maana katika kutengeneza kila mmoja ana wajibu. Sawa. Unatakiwa wewe utengeneze nafsi yako kwa ajili ya wenzio. Na mtu mbora ni yule ambaye ana nini? Anajitengeneza yeye kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili ya nafsi yake peke yake. Mfano ukajiona wewe peke yako unafanya ibada zako, unasali, unafunga, unakwenda, ukawa huna chengine kwa wengine, basi jua wewe bado huko katika mstari mzuri. Lazima mtengenezaji, mkosoaji, tunasema lazima yeye mwenyewe awe nini? Awe anajikosoa yeye mwenyewe au anajitengeneza yeye mwenyewe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutengeneza watu. Lakini ukibaki peke yako basi jua mushkila. Na hasa dini kwa sababu dini haijaja kwa ubinafsi.
Sawa? Dini haijaja kwa ajili ya maslahi ya mtu binafsi, maslahi binafsi kwa ajili ya watu. Sawa? Upande wa binafsi huko na upande mkubwa huko nini? Na bali islahi inazungumzia nini siku zote? Unapozungumza marekebisho katika Qur'an utakuta imejumuisha watu jumla. La tufsidu, msifanye ufisadi, imezungumza jumla watu, sio mtu. Tumefahamu jamaa? Na imemzungumza binafsi, wakati mwingine imemzungumza binafsi. Mfano famantaba, mtu akitubia baada dhulma, baada kufanya dhulma, wa aslaha, akatengeneza nafsi, fa inna Allah yatubu alayhi inna Allah ghafurur rahim. Hapa amezungumza nafsi, lakini jumla amezungumza nani vile vile? Amezungumza kwa mtu mmoja, amezungumza na kwa ujumla watu. Thumma inna rabbaka lilladhina amilu su'a bijahalat thumma tabu min ba'di dhalika wa aslahu. Unaona? Kisha Allah Subhanahu wa ta'ala anasema kwa ambao wamefanya makosa kwa bila kutambua, alafu wakatubia, wa aslahu, wakarekebisha, basi inna rabbaka min ba'di la ghafuru rahim, basi Allah baada hapo yeye ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Tumeona katika sura Al-Anfal, yasalunaka lil anfal kul anfal lillahi wa rasul fatakullah wa aslihu dhata bainikum. Sawa jamaa, inakuuliza kuhusiana na mali za ngawira, basi waambie hizi nini kwa ajili ya Allah na mtume wake. Mcheni Mungu, muogopeni Allah katika hizo ngawira. Katika ile ngawira kugawa na nini na kuchukua, basi pia kuna ucha Mungu na msiwe na pupa. Sawa. Tena alafu mfanye nini? Mfanye islahi baina yenu, mjirekebishe. Sawa. Tunasema ndo haya ndo malengo jamaa, ndio yaliyo ndani ya hizi tunakwenda islahi. Ndio maana tumeyazungumza hapa, tunazungumza kwa ujumla tupate kuona ile sura kamili ya kazi aliyofanya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila tutapokwenda itakuwa rahisi kufahamu na tutakwenda kwa wepesi, hatutokaa sana tena kwa sababu tutakuwa tayari tushafanya nini? Tushatoa ile sura ya ukamilifu. Baada ya make ukienda hivi hivi itabidi tuchukue muda mrefu, lakini tunafanya majumuisho haya ili mtu tena hata kwa hakuwahi kipande hichi tayari kishafanya nini? Ndio tayari ushajua nini mitume amekuja kufanya. Njia zao waliokuja kufanya kazi mitume. Nukta nyingine katika islahi ya kulingania tauhid, jambo kubwa la mwanzo baada ya kujijulisha kwa watu wanazungumza tauhid. Ndio alla taabudu illa Allah. Sawa au sio jamaa? Sasa anasema hapa jamaa, yeye msimwabudu zaidi yake Allah. Kwa hivyo swala la mwanzo walokuja mitume Allah Subhanahu wa ta'ala, swala la imani. Kwa hekima gani? Kwa sababu wewe unawalingania watu kuhusiana na Allah. Kwa hivyo wafahamishe ni nani Allah, au sio? Wewe ukifika siku ya mwanzo ukaambia bana, mnataka mtoe zaka, tumpelekee nani? So hakuuliza hivyo. Ati unafika tu unaambia bana, Mungu Allah anakuambia ni mtoe zaka. Ndio nani wewe Mungu? Au sio? Utafanya watu wakimbie kwanza. Ndio jamaa sije kwa anataka kutupiga bao hapa. Maana kaja na kasi kubwa. Siku ya mwanzo ndio tutoe zaka bana.
Masala ya kutoa.
Na kutoa. Lakini wanapeleka wapi? Kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani, na nyinyi kwa mjue malengo yenu kuleta alokuleteni hapa Allah duniani kwanza. Alafu unakwenda kidogo kidogo. Dini inafundishwa, haifundishwi ile siku moja kila kitu. La, tadrijia inakwenda. Kulingania tauhidi kufikia ile lengo ambalo wametakiwa watu wafike. Mfano kama ilivyokuja katika aya Sura Nur, sura tunasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifanahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qabli. Allah ametoa ahadi wale ambao wamemwamini Allah na wakatenda mema, salihat. Sawa, wakatenda yale ambayo tumezungumza, salihat, wakafanya islahi, wakatengeneza jamii, kwamba atawapa nafasi katika. Kwa hivyo ina maana ukimwabudu Allah ndio ambao ni lengo, utapewa nini? Nafasi katika dunia, ukhalifa wa dunia. Sasa zama hapa, ukhalifa wa dunia hapa ambao unazungumzwa sasa ni ule ambao umeambatana na imani, ndio unaozungumzwa hapa. Uongozi wa dunia hapa katika aya unazungumzwa ule ambao umeambatana na nini? Kwa hivyo ina maana kuna aina mbili za uongozi katika dunia, sawa? Uongozi ule ambao umeambatana na imani na ule uongozi ambao haukuambatana nini?
Na imani. Hili ni swala muhimu la kukumbuka. Ndio katika utaghuti, ndio katika ambalo halina imani. Tufahamu jamaa, muhimu sana kuikumbuka, kufahamu aya. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowapa uongozi wengine wapita kabla. Sawa, waliopita kabla, waliotekeleza, wakawapa uongozi. Tena akisha kwa uongozi atawapa na nafasi, wala yumakkinana lahum wala yumakkinana dinahum alladhi irtada lahum, na ataipa nafasi dini yao ambayo amewachagulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingi kwa mna imani mkamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri, basi mtapewa uongozi na dini yenu itakuwa na nafasi katika dunia, katika maisha ya dunia. Sawa? Kwa sababu ya imani yenu. Bali hivyo tu anawapa dhamana nyingine kwamba vile vile ata nini? Atabadilishia kutoka katika wahaka waliokuwa wanaishi nao, hofu ya maadui, watawapeleka katika nini? Amni, katika amani. Sawa? Katika nini jamaa? Amani. Katika maisha leo tunasema amani na utulivu, eh? Ndio hiyo sasa hivi. Kwa sababu penye amani panakuwa na nini siku zote? Anaambatana na utulivu siku zote. Sawa. Tumaanina inapatikana, au sivyo? Itminani. Lakini na sharti nyingine, yaabudunani, waniabudu pasina kushirikisha. Sasa mwenye kufanya kufuru baada ya hayo, baada ya kwamba amepewa dhamana hizo, unaona mkatekwa muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkaa hamkwenda katika masharti hayo, basi mjue mtakwenda na maji. Sawa. Kwa maana kuna wakati mwingine watu wanaweza kuwa washapewa dhamana, washaamini, wakakengeuka, wataingia katika makosa. Sawa? Mfano Waislamu leo, mfano washaambiwa hivi wakamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na watekeleze hichi na hichi na hichi, wakaacha. Kwa hivyo na maana ndani ya kwamba washakuwa Waislamu wanaweza akapata nini? Wakapata mushkila. Tumefahamiana hapo nukta hii? Au nirejee tena? Ticho amefahamu tuzungumza hapo mwisho. Mbona umenyamaza? Basi mimi nachana niende mbele kabla. Ndio maana umeweka uso chini tutizame, ndio tutazame, najua hapa lazima kuna mushkila kidogo. Allah akatuambia tangu mwanzo. Jamani, Allah amewapa nini? Amewapa ahadi wale ambao watakaomwamini, watakaomwabudu, sawa? Wakatenda mema, atawapa nafasi katika dunia, atawapa khalifa wa dunia. Sawa? Na atawapa vile vile nini? Tunaita tamkin, atakupeni udhibiti katika dunia. Atakuwa nyinyi mko makini. Atakubadilishieni baada ya hofu mliokuwa nayo, atakupeni maisha ya utulivu. Sawa? Na maana mtakuwa mnaishi vizuri, khairati itakuwepo. Kwa sharti kwamba muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kumshirikisha. Sasa anasema mwenye ni hapo mshapewa dhamana. Sasa unawezekana watu washapewa dhamana hizo wakaja wakakufuru. Ndio tunavyofahamisha. Sasa anayekufuru baada ya kupewa dhamana hizi, huyo fasiki atakuwa. Allah akishakwambia fanya hivi, wewe ukaacha, ni maana yake nini? Hustahiki adhabu? Hustahiki adhabu. Kwa hivyo kuna watu adhabu inaweza zikawa watu kabla hajapewa risala, washapewa risala wakakataa moja kwa moja, na baada ya kupewa risala wakakubali, lakini wakadharau, pia wanastahili nini? Ewa, sasa imefahamika vizuri. Sawa, si moja. Alhaji. Naam. Tena Kirundi wametubia, ndio wanatakiwa atubie. Ndio maana katika aya tuliyosoma mwanzo kule Suratul Maida 35 nafikiri ile, faman taba min ba'di dhulmihi, yule atatubia baada ya kufanya makosa atamkuta Allah nini? Allah atamsamehe. Siku zote toba ndio inatakiwa.
Sawa. Toba ukikosa wewe urejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twende kidogo tupale, tukimaliza kipande chetu hichi tusiweke mpaka kesho. Mitume wote tumeona wanalingania katika swala zima la imani, au sio? Na mifano mingi katika Qur'an. Hii tulosoma sasa hivi surati Hud hapa, kuna aya vile vile sura ya Al Imran, Al-Araf, laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, mfano wa Nuhu huyo, faqala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghairu. Nuhu huyo anawaambia watu wake, jamaa, Allah anasema tumempeleka Nuhu kwa watu wake, qaumihi, ile tulizungumza mwanzo. Tumesema kwamba mitume zote wamepelekwa katika nini? Kaumu zao, katika watu wao, miji yao, miji mikuu. Sasa kumbuka hapa, kumbuka hii muhimu, Mitume wamepelekwa katika miji yao mikuu. Kwa nini?
Wengi inakusanya mambo mengi ya watu.
Miji mikuu inakusanya mambo mengi. Miji mikuu ndo ramzi, ndo alama ya taifa jamaa. Wewe ukaichukua Nairobi, maana umesababisha nini? Ushachukua nchi. Sawa. Ndio maana Tanzania imebadilisha mji mkuu kutoka Dar es Salaam ikapeleka wapi? Dodoma huko mbali kidogo, hata ukihangaika huko usiwe umeipa himaya. Umeipa himaya maana baharini watu wakija na merikebu zao dakika washa nini? Washachukua mji, lakini wamepeleka huko. Ramzi ni alama mji mkuu wa kila kitu. Mageuzi yanatokea katika miji mikuu. Afu ndio wanasambaa kwingine. Fikra kubwa zinaanzia katika miji mikuu. Unafahamu jamani? Miji mikuu ndio kitu. Ndio ramzi hapa. Ndio maana mitume wote tumesema wamepelekwa katika miji mikuu. Ndio maana akapata upinzani sawa sawa sasa. Na mpaka watu wakakinaisha watu, kazi kubwa. Zama Lutu, watu wa Lutu walikuwa wanatamba katika mji wao. Ukhriju ala Luti min qaryatikum innahum unasun yataharuna, anawaambia watu wewe, watu wa Lutu katika mji wenu bana, wanatuletea tabu. Wajile wasafi. Hebu tuwatoe katika miji. Sasa miji mikuu. Zama Maka ni mji mkuu. Ummul Qura. Sawa, ni mama wa miji. Kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam, mji mkuu. Na utaka kuona wewe, angalia watu walipokuwa ile attention yao kuhusiana na Maka ilipokuwa kila pahala. Mpaka wa Abisinia wanataka waiteke, na Abraha waiteke. Sababu mji ulikuwa na nini? Una nafasi. Sawa, biashara yapo, vitu gani? Tension, vitu vya kuleta change za watu zipo. Sawa. Watu wa kila pale, hadi pale mchanganyiko wa watu ndio miji mikuu inavyokuwa. Kwa hivyo ina maana kuna mchanganyiko wa nini? Mawazo, kuna mchanganyiko wa kila kitu. Sawa jamani. Waila nani vile vile? Waila Ade akhahum Huda, au sio? Adi tukampelekea Hudi vile vile. Akamwambia ya qaumi ibudullah. Ndio tunayo hapa Surat Hud, au sio? Watu hebu muabuduni Allah. Kwa hivyo ina maana ni kazi ile ile ya ibada moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saleh vile vile. Wa ila Thamud akhum Salih ya qaumi ibudullah ma lakum. Jana hapa alikuwa anasinzia sana naona. Nimeacha vitu. Naandika vitu hivi vimepotea, sikuviandika. Anawaambia anibudullah. Sawa, qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu. Hamna nyie Mungu zaidi yake. Na mfano huyu mingi katika Qurani tunamalizia para Mtume sallallahu alaihi vile vile kulu ina maana basharu mithlukum. Mtume sallallahu alaihi anaambia mimi ni mwanadamu kama nyie. Tofauti yangu mimi na nyie kwamba mimi yuhatu ilayya. Ana ilahukum ilahu wahid. Tofauti yangu mimi na nyie bana ni katika utume. Lakini mimi basharu mithlukum, mimi mwanadamu kama nyie. Mimi napo wahid ndio tofauti. Lakini mimi nakwenda sokoni, nakwenda haja, na nafanya mambo chungu nzima. Naoa au sio, nakula, nakunywa.
Tofauti iko wapi? Katika wahi, yuha ile. Basi ndio tofauti. Nini tofauti kubwa lakini mpaka ndio mtengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajaumbwa kwa kitu kingine kama tofauti na wala. La la la, tofauti katika wahi na kubeba ujumbe. Sawa. Sawa. Kutengeneza vile kazi yao nyingine mitume ni kutengeneza hali iliyofisidika kwa sababu ya utashi wa watu. Tena mitume wamekuja kubadilisha katika nyanja zote, ndio nakusudia hapa. Maana mitume wa Allah alipokuja wamekuja kuleta ku reform societies. Sawa? Badilisha. Wamekuja kurekebisha katika kila pahala, kuanzia katika imani za watu, katika maisha ya kisiasa, katika maisha ya kisiasa ndio tunaona mfano wa Musa na nani? Na kina Firaun na kina Hamana. Musa na Haruni wamekuja kwa jamii ya Misri kurekebisha maisha ya kisiasa vile vile. Dhulma za kisiasa ambazo zilikuwa zinafanywa na Firauni zimepelekea dhulma katika masala mengine. Na asili yake ni kukosekana imani. Kwa hivyo imani alafu kurekebisha hali za kisiasa katika jamii. Asli kubwa mabadiliko tumesema nini kwanza? La ilaha illa Allah. Rejesha watu katika imani, alafu tena rekebisha na masuala yao. Ndio Musa anaambia la la, hivi sivyo, watu hatawaliwi hivi Firauni. Sawa? Watu hatawaliwa kwa misingi ya imani. Sawa? Na ndio umeona Musa akapambana, hakupambana na Firauni katika la ilaha illa Allah peke yake, mpaka katika masuala ya uongozi. Ndio maana mwisho akauvunja utawala nani? Wa Firauni. Hakuvunja Musa alayhi salam. Akauvunja. Mwanzo wa mwisho wa utawala pale alipotaka kupambana naye akamwambia haya basi tuoneshana, kama wewe una makarama mimi na miujiza. Sawa. Kama wewe wala si makarama, ndio ujanja ujanja tu, hata yetu makarama. Makarama ni hadhi. Mtu kuwa na makarama ni hadhi, na makarama lakini huyapati kila siku Huyu nayo kila siku. Kama utakuwa na makarama kila siku. Karama ni zawadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wema. Inaweza kumtokeza mtu mara moja katika maisha yake. Sio kila siku utakuwa sababu karamati tu, una makarama wewe. Lakini muujiza ikaanza full yake. Kiuchumi Yusuf tunaona katika imani kwanza, alafu anakurekebisha masuala ya kiuchumi. Sawa? Tunaona vile vile katika ni ustaarabu mkubwa na imani Balqis wakati wa Nabii Suleiman. Au Nabii Suleiman aja katumia maendeleo ya Balqis na maendeleo yake alikuwa nayo mwenyewe Suleimani kumuita Balqis kwa nini? Kumuingiza katika dini. Kaja akamunbahiri, akashangazwa Balqis na vitu vya nani? Nabii Suleimani. Tena yake abudia jua huko na nini, na alikuwa na mamlaka mazito, lakini kwa hata hapa si kawaida. Tumeona. Sawa. Kiuchumi Yusuf kina Mashaiba tutaona hao vile vile. Kwa hivyo tunamalizia faida za kusimama, alafu vile vile Luti tunaona naye vipi anapambana na mafikira mabovu katika jamii. Sawa. Na mitume hao sifa zao walingania, wako na ikhlasi wa kweli katika masala yao, wanatawakal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wana hima ya juu, yani spirit hali ya juu kufanya masala, hawavunjiki moyo. Sawa jamaa. Tumesema ni kazi ya kila mtu. Faida mwisho ni faida hapa tumeweka mbili tu: kusimamisha amri na utawala Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusimamisha haki na usalama na amani ya raia, kupata msamaha, maghfira na kuzidishiwa baraka katika maisha, kama alivyokuja kwa maarufu katika surati Nuh, au sio? Astaghfir rabbakum na kana ghafara yusil sama alaykum midrara yumdidukum bi amwali wa banina wa ja'alakum janatin wa ja'alakum anahara. Kwa hivyo imani na kutubia vinajenga utulivu, vinajenga mamlaka, vinajenga maendeleo ya kila aina katika jamii. Kwa hivyo hiyo ndo kazi ya mitume. Hasara yake nini? Iko watu wakufanya kazi hiyo.
Basi wanatakiwa wajitayarishe, wataku fitna, jiepusheni na fitna, la tusibana alladhina dhalamu minkum khasa, mitihani haiwafiki wale waliodhulumu tu, basi nyote itakukumbeni. Na Mtume sana sana anasema, anaapa, waladhi nafsi biyadi, mtaamrisha mema na mtakataza mambo mabaya, au itakaribia Allah subhanahu wa ta'ala akupeni adhabu kutoka kwake, na mtamuomba alafu asikujibuni. Kwa maana umuhimu wa silaha hapa iko watu kufanya kazi ya kurekebisha jamii, kufanya reformation katika society, katika miji yao. Basi mtafika pahala mtaomba dua, dua asipokelewe na mtapata adhabu. Na adhabu duniani si lazima, sio adhabu ya akhira, kwa mpata adhabu duniani mtakuwa mnaishi katika unrest society. Sawa, maisha hayana nini? Hana utulivu. Mtaishi katika mtapambana wenyewe kwa wenyewe, mtamalizana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu nini? Hamkufanya islahi katika jamii. Kwa hivyo marekebisho katika jamii ni swala muhimu, ni kazi ya Allah ya mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alotuletea katika jamii. Kwa hivyo tunahitajika kufanya marekebisho katika maisha yetu kila pahala petu. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, wa jazakumullahu khair.